Karibu sana, tuanze makala yetu ya michezo mshike mshike viwanjani. Saidi Salim Bakhresa Group kupitia kampuni zake mbili za Bakhresa Food Products Limited pamoja na Azam Pay TV Limited imeingia mkataba wa udhamini mnono na klabu ya Singida United inayoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo huipati popote isipokuwa ndani ya Azam TV. Kampuni ya Bakhresa Food Products itatoa bidhaa ya maji ya uhai kwa klabu hiyo ya Singida United, wakati Azam Pay TV yenyewe itahusika na urushaji wa kipindi kipya cha Singida United TV kitakachoruka kupitia channel za michezo za Azam TV kwa maana ya Azam Sports HD pamoja na Azam Sports 2. Singida United inaendelea kuwa kinara wa kuwa na wadhamini wengi kwa sasa ndani ya VPL. Kuelekea katika Olympic ya Tokyo mwaka 2020, serikali ya Tanzania imedhamiria kupeleka idadi kubwa ya wanariadha watakaotoa ushindani ili kuitetea ama kuiletea sifa taifa la Tanzania. Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Mohamed Kiganja wakati akitoa rai kwa vyama vya riadha vya mikoa kuandaa mashindano yatakayosaidia kuwapata wanariadha watakaoshiriki katika mashindano ya riadha ya taifa. Tanzania ina kumbukumbu ya kumaliza katika nafasi ya 5 Olympic ya Rio mwaka 2016 na ina mpango mkakati wa kurejesha medali nyingi tu wakati wa Olympic ya Tokyo.
Tarehe 24 na tarehe 25 Novemba kutakuwa na mashindano ya riadha ya taifa kwa watoto wa kike, yani kwa wanawake, ili kupata timu ambayo itawekwa kambini kwa ajili ya maandalizi ya 2020. Vyama vya michezo vya riadha vya mikoa kwamba wafanye mashindano hayo mapema, na tunategemea kwamba tarehe 23 mikoa yote itakuja na timu za wanawake za riadha na mashindano yatafanyika uwanja wetu wa taifa hapa ili kupata timu nzuri ambayo tutaifanyia utaratibu wa kambi. Sasa kama ita qualify, nadhani ita qualify kwa ajili ya mashindano ya Tokyo Olympic Tokyo 2020.
Zoezi la uchukuaji na urejeshaji fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wa chama cha mchezo wa netball Tanzania CHANETA limesogezwa mbele hadi Septemba 28 mwaka huu. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na wasimamizi wa uchaguzi huo ambao ni Baraza la Michezo la Taifa BMT, baada ya kuhitimishwa kwa zoezi la uchukuaji fomu, usaili utafanyika Septemba 29 ikiwa ni siku moja kabla ya uchaguzi mkuu Septemba 30 mjini Dodoma. BMT limeziomba kamati mbalimbali za mikoa kuhakikisha kwamba mikoa yote inafanya chaguzi zake kabla ya kuelekea katika mkutano mkuu huo wa uchaguzi. Huko nchini Kenya, zoezi la ukaguzi wa viwanja mbalimbali vitakavyotumika wakati wa fainali za mataifa bingwa Afrika mwaka 2018 nchini Kenya limeingiwa na dosari ndogo kufuatia mabadiliko yaliyofanyika ambayo sasa yatawalazimu wakaguzi wa CAF kuongeza siku za kukaa mjini Nairobi. Timu ya ukaguzi inayoongozwa na makamu wa pili wa rais wa CAF Suleiman Omari ilipaswa leo kufanya ukaguzi kwenye uwanja wa Nyayo, Kasarani pamoja na maeneo mengine ya mazoezi ikiwemo viwanja vya Chuo Kikuu cha Kenyatta na Chuo cha Utalii, lakini mabadiliko ya sasa yanaonyesha kuwa hii leo timu hiyo imekagua uwanja mmoja tu wa Nyayo. Jumatano timu hiyo itafunga safari hadi Meru kutembelea uwanja wa Moi na Kinoru ambavyo pia vinakarabatiwa, lakini hawatokagua viwanja vingine vya mazoezi kama ilivyopangwa awali. Siku ya Alhamis ni zamu ya uwanja wa Moi Kasarani, na itakumbukwa ratiba ya awali ilionyesha kuwa uwanja wa Machakos umejumuishwa katika orodha ya viwanja vitakavyotembelewa Alhamis, lakini ratiba ya sasa haionyeshi ziara ya wakaguzi wa CAF kunako uwanja huo. Kipchoge Keino itakuwa ni eneo la mwisho kaguliwa kabla ya jopo hilo la CAF kukutana na viongozi wa shirikisho la soka la Kenya pamoja na maafisa wa wizara ya michezo nchini humo. Turejee hapa nyumbani Tanzania, ambapo Mtanzania Edna Lema amerejea nchini baada ya kukamilisha mafunzo ya wiki 3 ya ukocha wa mpira wa miguu yaliyokuwa yakifanyika nchini Ujerumani. Mafunzo hayo yaliyoandaliwa na chama cha soka cha Ujerumani yalishirikisha makocha pamoja na wachezaji wa zamani kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika. Edna Lema ambaye pia ni kocha msaidizi wa timu ya taifa wanawake Tanzania Twiga Stars ndiye Mtanzania pekee aliyebahatika kuhudhuria mafunzo hayo yaliyoshirikisha makocha wanawake na wanaume. Na mara baada ya kurejea tumezungumza naye kuhusiana na kozi hiyo ambapo anaainisha majibu aliyorudi nayo kwa Watanzania.
Sisi pia tulikuwa tunapata nafasi ya kuuliza maswali kwamba kwa mfano kama Tanzania tuna wachezaji wengi ambao wana vipaji lakini Hawachezi nje ya nchi, inamaanisha professional hatuna wengi. Tunaangalia pia kwamba unajua hatuwezi kuhama kwa mara moja kwamba kutoka hapa tulipo tukaenda kwenye mafanikio, lakini tunaweza tukaanza taratibu tukajua ni vipi wenzetu ambavyo wanajiandaa, kwa sababu wale kwanza na academy nyingi za watoto wa kiume, wa kike pia. Na nilijaribu kuuliza maswali kwamba naona kama baadhi ya wachezaji wa kwao ambao ni watoto wanaendana kiuwezo na wakwetu, lakini wao wakatuambia kwamba sisi na wao tunaachana kuanzia miaka 15 na 17 kuendelea, kwamba pale kwenye miaka 13, 14, 15 mpaka 17 ndio pa kumwangalia mchezaji kama anafaa kuwa professional au vipi. Lakini Tanzania hapa umeona mtu ana miaka 25 anakuambia kwamba ndoto zake ni kwenda kucheza nje ya nchi. Kwa hiyo sasa wale wanakuambia huwezi kumtengeneza mtu ana miaka 25 kwa sababu kuna misingi huko chini ambayo amekosa. Lakini vile vile wakajibu kwamba kwa nini sisi hatuna professional wengi. Anasema wachezaji wa Kiafrika wana kila kitu. Lakini unavyomwambia fanya zoezi hili, labda kimbia, fanya hivi, usipompa nafasi anahisi kama labda mwalimu anipendi au kuna mtu kiongozi ananichukia. Yani hivyo. Lakini wenzao wanasema kwamba ukimwambia mchezaji fanya kitu fulani, basi anakifanya kwa usahihi, haijalishi kama anapata nafasi au hapati.
Bado tunazo taarifa nyingi tu katika Mshike Mshike Viwanjani, tarejea hivi punde. Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Zikiwa zimesalia siku chache kwanza kwa msimu mpya wa ligi daraja la kwanza Tanzania Bara, baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Toto Africans ya Mwanza wamemtaka mwenyekiti wa klabu hiyo Godwin Haiko kujiuzulu nafasi yake kufuatia madai ya kuitelekeza na kutoshiriki katika kuiandaa timu hiyo tangu ishuke daraja msimu uliopita. Innocent Alois kutoka Mwanza anaarifu kwa kina.
Hawa ni Toto African wakiwa kwenye mazoezi makali kwenye uwanja wa Nyamagana mkoani hapa chini ya mwalimu wao Almas Moshi baada ya kumaliza ziara ya kutest mitambo yake mkoani Kigoma.
Tulianzia kwenda kucheza friendly match Kigoma, tulicheza michezo miwili, tukashinda moja, tukadraw moja. Kwa hiyo tumeona kuanzia jana ni busara kutumia uwanja huu kwa sababu tujiandae vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye michezo hii, kuhakikisha kwamba tunafikia lengo letu la kurudi katika ligi kuu ya Tanzania Bara.
Jumamosi hii Toto anatarajia kushuka dimbani mjini Musoma mkoani Mara kukiputa na Biashara FC huku ikiwa na majeruhi kadhaa.
Kuna wachezaji ambao wapo majeruhi kama wanne, mmoja akiwa ni winga Neymar anaitwa Isaac, ambaye wa pili ni anaitwa Kevin, na watatu ni Mbogo, wanne ni Bahati Funge.
Ligi daraja ya kwanza sisi tushaizoea. Umeona kawaida sisi tukishuka lazima tupande. Tumejiandaa kwa ajili ya kupanda. Na mechi inayofuata sasa tunakwenda kuchukua ushindi sisi. Naomba support watu wa Mwanza watusupport, watushike mkono.
Stori kubwa inayotembea ndani ya klabu hii ni kuhusu mwenyekiti wa klabu hiyo Godwin Haiko kuitelekeza timu yake katika kipindi chote cha maandalizi pasipo kujali hali mbaya ya kiuchumi inayoikabili kambi ya klabu hiyo.
Toto haina vifaa vya kufanyia mazoezi, haina jezi, haina koni, haina nini.
Hata chakula tunachokula si bora sana kuendana na mazoezi tunayofanya. Kuna mambo ambayo yanahitajika pia kuhakikisha familia zetu zinaenda kipindi tukiwa kambini.
Kwa sababu mwenyekiti haonekani kwenye mazoezi ya timu hii. Toka hii timu imeanza usajili mpaka leo. Kama ingekuwa ni mimi ndio ningekuwa mwenyekiti ningejiuzuru ili waachie watu wengine wasukume gurudumu la mpira.
Hivyo vitu naviona kama havina mashikio wala vinisumbui. Kwa hiyo mimi bado kazi yangu kama mwenyekiti nitaendelea nayo na kuhakikisha kwamba hii timu inarudi ligi kuu mwaka ujao.
Wakati mwenyekiti Haiko akipangua hoja za kuitelekeza klabu hiyo, wanachama wa tawi la Yanga Mwanza mjini wapo kwenye mkakati wa kuitisha harambee kuichangia timu hiyo.
Kwa hiyo wapenzi wa Yanga, wapenzi wa Toto, naomba wajitokeze siku ya Jumamosi kwenye kikao ili tuweze kuangalia tunasaidiaje Toto.
Kama uongozi umejipanga vizuri pamoja na changamoto kuhakikisha timu hii inarejea ligi kuu kama ambavyo tumewaambia kwamba tunapambana. Na niombe tu washabiki wajitokeze kwa wingi, waiunge mkono timu yao.
Innocent Alois, Azam Sports.
Katika kuhakikisha Tanzania inashiriki na kufanya vizuri kwenye mashindano ya soka la vijana chini ya umri wa miaka 17 mwaka 2019, shirikisho la soka nchini TFF limeendelea na zoezi la kukabidhi mipira kwa wanachama wake. Zuhura Zuheri kutoka mkoani Iringa anakuja na yaliyojiri mkoani humo.
Akikabidhi mipira hiyo kwa chama cha soka mkoa wa Iringa, mjumbe wa kamati tendaji ya TFF kanda ya Mbeya na Iringa Elias Mwanjala Amesema nia ya kukabidhi mipira hiyo ni kuhakikisha mpira unachezwa katika kada ya watoto ambao baadaye watakuwa ni wachezaji tegemezi.
Mipira 100 ni saizi 3 na saizi 4. Walengwa ni watoto wenye umri chini ya miaka 15. Na nia yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba mpira unachezwa na unaendelezwa katika kada ya watoto.
Naahidi TFF kwamba mipira hii itatumika kwa makusudi yaliyokusudiwa na shirikisho, kwa maana ya kwamba kuandaa vijana wetu kwa ajili ya AFCON 2019 ambapo tunategemea Tanzania tutakuwa wenyeji wa mashindano hayo. Nasema 2019 AFCON ni kwamba kutakuwa na mashindano ya mpira wa under 17 kwa vijana wote.
Mipira hiyo 100 itakabidhiwa kwa viongozi mbalimbali wanaosimamia soka la watoto ili ianze kutumiwa mara moja na baadaye kuwapata wakina Samatta wengine. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zohere, Azam Sports.
Mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF Kenneth Pesa Mbili amewataka wadau wa soka mkoani Rukwa kuondoa tofauti zao na kutoa ushirikiano kwa chama cha soka mkoani humo ili kukuza soka na kutumia vizuri uwanja wa Nelson Mandela ambao licha ya ubora wake umekaa miaka mingi bila kuchezwa ligi kuu na ligi daraja la kwanza. Judy Ngonyani anaarifu kwa kina.
Mjumbe huyo anayewakilisha kanda ya sita inayojumuisha mikoa ya Rukwa na Katavi amesema hayo mara baada ya kukabidhi mipira 100 kwa ajili ya watoto kwa chama cha soka mkoa wa Rukwa, huku akitaka ushirikiano zaidi katika kuendeleza soka ikiwa ni pamoja na kupandisha daraja walau timu moja ya mkoa huo.
Kuna mtu anaweza kufanya peke yake, lazima kuwe na ushirikiano. Ushirikiano kuondoa migogoro na kila mtu kumheshimu mwenzie. Nafikiri kwamba baada ya kufanya hayo, nina imani tutakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuweza kusukuma mpira wetu mbele.
Kufuatia kauli za mjumbe huyo wa TFF, mwakilishi wa vilabu Mhandisi Ayubu Nyamringo akatoa ufafanuzi wa walengwa wa vifaa hivyo.
Pale iwe pale ndio mafunzo yawe pale, lakini tukajaribu kuangalia na ukanda huu wote wa hapa Sumbawanga mjini, Katavi, Nkasi na Sumbawanga DC. Kwenye rekodi zangu academy iliyosajiliwa ambayo ina cheti ni moja.
Tutapiga hatua kutoka tulipokuwa kutokana na vifaa hivi. Naomba mvitumie vizuri, lakini pia tuendelee kuwaonesha kuwa hawajavipoteza.
Judy Ngonyani, Azam Sports, Rukwa.
Na tuhitimishe na hii, timu ya Alliance ya Mwanza imeliomba shirikisho la soka Tanzania TFF na jeshi la polisi kuimarisha ulinzi katika mchezo wao wa ufunguzi ligi daraja la kwanza dhidi ya Rhino Rangers utakaochezwa Jumamosi hii kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Ombi hilo limekuja kufuatia madai ya kufanyiwa vurugu msimu uliopita wakati timu hizo zilipokutana dimbani hapo. Kwa mara nyingine tena, Innocent Alois ana taarifa ya kina.
Ni wiki ya lala salama kwa klabu zinazoshiriki ligi daraja la kwanza inayotarajia kuanza rasmi mwishoni mwa juma, ambapo kasi ya mazoezi imepanda kwa baadhi ya timu za kundi C ikiwepo Alliance Sports Club chini ya mwalimu Mbwana Makata. Kikosi hiki kinatarajia kusafiri hivi karibuni kuelekea mjini Tabora tayari kuwavaa wapinzani wao Rhino Rangers.
Mechi yetu na Rhino tumeipa umuhimu mkubwa kwa sababu ni mechi ya kwanza. Tunajua timu iko away, lakini tutapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha tunapata pointi tatu muhimu.
Kwenye upande wa mashabiki tunawaomba wawe nyuma yetu, waweze kutusapoti, wasife moyo na timu yetu ya Alliance, waweze kutupa moyo pia sisi wachezaji, makocha wetu, ili tuweze kufanya vizuri, na naamini kwamba hatutoangusha.
Hofu kubwa kwa uongozi wa klabu ya Alliance ni figisu za nje na ndani ya uwanja, hasa unapokumbuka matukio kadhaa ya vurugu katika msimu uliopita.
Mwaka jana tulikwenda Tabora, tulikuwa tuna mechi tarehe 24 mwezi wa 10 na tulifika pale tarehe 23. Tulienda kufanya mazoezi katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, tukafanywa fujo kubwa. Lakini nataka tuwaonye kwa hivi sasa na tuwaambie TFF kwamba ule uwanja wa Ali Hassan Mwinyi si salama. Si salama kwa sababu si Alliance tu wa kwanza kupigwa pale. Kila timu iliyogusa pale imeshapata dhahma.
Innocent Alois, Azam Sports.
Kesho pia ni siku insha Allah, mshike mshike viwanjani itakuwepo hapa kuanzia saa 3 kamili mpaka 3:30. Kwa niaba ya wote, mimi ni Fatma Abdallah Chikao, siku mwema.